We want also to export our meat products. We want to export our leather products. But the impediment is the level of disease prevalence. And that is why it is necessary for us to have a national campaign to make sure that we get rid of diseases so that we can expand our market and our products can access international markets. I want to ask leaders who have no knowledge, who have no understanding, who have no plan, to spare us their ignorance. Because they cannot continue to mislead the country. You cannot use propaganda. You cannot use disinformation and fake news to deny the people of Kenya international markets by discouraging disease control in Kenya. Na unajua wale watu wanaendesha hizi porojo ni watu ambao wanataka umaskini iendelee katika taifa letu la Kenya. Sasa wewe, chanjo inafanywa hata ya binadamu. Hakuna mtu Kenya hajakuwa vaccinated. All our children are vaccinated. All of us are vaccinated. Now, surely, if it is not dangerous to vaccinate human beings, how is it dangerous to vaccinate animals? Mimi nauliza hawa watu. Na wanasema mambo ya ajabu, ridiculous things. Ati, oh, hii chanjo, ati ng'ombe itakosa kunyamba. Sasa mi nauliza jameni, kwani sisi wote ambao sisi tumekuwa vaccinated, kuna mtu amekosa kunyamba kwa sababu alikuwa vaccinated? What kind of nonsense are we engaged in? Honestly, I mean, please, please, give us a break. So, ati oh, sijui itanyamba, sijui methane, sijui itafanya nini, sijui itafanya nini. Wacha mimi niwaambie Wakenya, and I am speaking as a scientist myself. Vaccination is about disease control. It is what we have done over the years. It is being done by our scientists using our knowledge. And because we want to increase the fortunes, we want to increase the incomes of our farmers. And I want to promise the people of Kenya that we are going to carry out this vaccination because our farmers deserve improved earnings. Tutafanya hii chanjo kwa mifugo yetu, ndio tuhakikishe ya kwamba tunaondoa magonjwa, ndio tuweze kupanua soko ya maziwa, tupanue soko ya nyama katika soko ya Kenya, soko ya bara la Afrika na soko ya kimataifa. Wale wanasiasa ambao wanataka kushindana na sisi watafute mambo ya kushindania, wawachane na biashara ya wananchi, washindane na sisi kwa yale mambo ambayo tunaweza kushindana na wao. Maisha ya wananchi, biashara ya wananchi, mambo ambayo yanahusu mapato ya wananchi ni mambo ya muhimu sana kwetu sisi. Nawasihi viongozi, kama hujui, Waswahili wanasema kuuliza si ujinga, ili hali ni kutaka kujua. Uliza ndio tukujibu. Lakini msiendeshe porojo, msiendeshe upuzi kwa mambo ambayo yanahusu wananchi. We have a comprehensive plan on livestock, on agriculture, and we are implementing this plan.